Bwana tupe roho, tumalize
Kazi tuende nyumbani.
Ungeni mkono, haleluya.
Amina.
Amina, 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 amina. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee, maana imempendeza tuweze kuiona siku nyingine. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwaya mnayoiona ikisimama hapa ni Jeshi la Mungu Jerusalem. Na katika muda huu mfupi tunakwenda kusikiliza risala. Jeshi la Mungu Jerusalem SDA Choir, Nyarugusu A SDA Church, zone ya 6, village ya O ya kwanza. Risala. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Mungu Jerusalem SDA Choir, tunakusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Akaongoza mzee Mandela Mfaume na Byabombe Masongo. Ulipofika mwaka 2007 ilianzishwa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyarugusu B, na hivyo kwaya ikaitwa kwaya ya Waadventista wa Sabato Nyarugusu A mara baada ya B kupatikana. Mwaka 2009 kambi ya wakimbizi ya Lugufu ilihamishwa kuja hapa Nyarugusu. Kulikuwa na kwaya iliyoitwa Onyo la Mwisho toka Lugufu, ikajiunga pamoja na kwaya hiyo ya Waadventista wa Sabato Nyarugusu A. Kwaya ikaanza kutumia jina hilo la Onyo la Mwisho mwaka 2009. Mwaka 2011 chini ya uongozi wa Songolo Ngabwesenga Daniel na Fatuma Rosa, kwaya ilibadilishwa jina ikaitwa Jerusalem SDA Choir.
Amina.
Ilipofika mwaka 2017 chini ya uongozi wa mzee Alex Rajabu na Kashindi Serge, kwaya ilibadilishwa jina tukiwa na jumla ya waimbaji 53. Ilipofika mwaka 2018 chini ya uongozi wa mzee Alex Rajabu na Kashindi Serge, tulifanikiwa kuzindua albamu namba 1 tukiwa na jumla ya waimbaji 35 katika viwanja vya kanisa la Waadventista Sabato Kigoma Mwanga.
Amina.
Mwaka 2019 chini ya uongozi wa Esolo Makuteta Walengami na Shabani na Kashindi Serge tulifanikiwa kurekodi albamu namba 2 na kuzinduliwa mwaka 2021 chini ya uongozi wa John Peter Nzeimana na Scholastica Bolimana.
Amen.
Leo hii tarehe 23 mwezi wa 4 katika mwaka huu wa 2023 tuna jumla ya waimbaji 32 ambao ndio wanakamilisha albamu hii tulionayo chini ya uongozi wa mwenyekiti Obedi Majaliwa Antipa na Kashindi Serge.
Amina.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kutanguliza shukrani zetu kwako, maana tunayo matumaini kwamba kazi utakayotufanyia kwa ajili ya ufanisi wa kazi hii tulionayo ya uinjilisti kwa njia ya nyimbo ili kuongoa roho na kuzileta kwa Kristo ni kubwa. Lengo, Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo letu ni kuendelea kuwa watumishi katika shamba hili la Bwana ili kuhakikisha injili inafikishwa katika pembe nne kuu za dunia. Changamoto katika utumishi huu, tumekuwa tukikumbana na changamoto mbalimbali kutokana na mazingira, ikiwemo kutokuwa na vitega uchumi kwa ajili ya kutengeneza kipato, ni pamoja na upungufu wa vifaa vya muziki ili kutuwezesha kufanya kazi kwa weledi, lakini pia kuna upungufu wa sare na mambo mengine ya kimaendeleo. Ombi letu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa huruma zake Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuita sisi Jeshi la Mungu Jerusalem SDA Choir, twaja kwako tukiwa na ombi maalum kwamba utushike mkono, kutuwezesha na kutuinua ili tuendelee kumtumikia Bwana katika shamba lake kwa ufanisi mkubwa. Bwana akubariki katika jina la Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Asante, amina.
Asante sana.
Ndio mabinti wetu ambao wameambatana na tajiri wetu muweze kupita mbele. Wale mabinti zetu wanne muweze kupita mbele. Kama mnajisahau, mbona mnataka kutuletea ya kutuletea? Yes. Hebu tuchangamke, tuchangamke sasa. Yes. Ndio. Yes. Jamani, vigelegele kidogo, vigelegele kidogo, vigelegele kidogo. Vigelegele kidogo jamani. Ndio. Yes. Taratibu, taratibu, taratibu. Ndio, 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 ndio. Yes. Inapendeza jamani, eh? Inapendeza, haipendezi? Wageni mbona mmedunda? Ndio, taratibu. Taratibu. Yes. Ndio. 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 Kidogo, kidogo. Chia mikono, chia mikono. Tajiri anakuangalia. Utakosa vyako leo. Studio, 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 studio. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Inapendeza, haipendezi?
Inapendeza mno.
Kuna mtu mmoja anaitwa Vanessa amenuna. Inapendeza, haipendezi? Asante sana. Ni muda ambao tumeusubiri kwa muda sana. Eh? Ni muda ambao tunatakiwa mgeni wetu aweze kuinuka. Studio, tupe kidogo, tupe kidogo, tupe kidogo, tupe kidogo. Yes.